Hello my good people and welcome back again to Rick Be TV. And right now, leo niko na good news kwa wasee wangu wote wa betting. There is a new betting site inaitwa Paripesa. Let me tell you about Paripesa. Paripesa ni betting site yenye unaweza withdraw pesa yako bila kukatwa tax, unaweza deposit bila kukatwa tax. Na another thing, if you are going to use Paripesa na utumie promo code RickBTV, utakuwa unapewa mazawadi nyingi, unaweza pewa hadi bonus ya up to 1400 pesa ya kubet bure tukitumia promo code RickBTV, na unaweza deposit as low as 30 bob na unaweza withdraw as any amount yenye unataka, una withdraw pale kwa Paripesa. So right now pale kwa description naweka link ya Paripesa, enda ufinye, then kwa promo code weka RickBTV, deposit any amount from 30 bob kupanda, na utakuwa unajishindia mazawadi nyingi. So nini unagoja? Hakuna tax, hakuna nini. Unajua saizi watu wengi wanaogopa tax, lakini kwa Paripesa tumesort hiyo maneno. Go bet now with Paripesa. Continue watching Rick Be TV. Hello my good people and welcome back again to Rick Be TV. Remember this is our number one online media, na leo tuko maeneo fulani tunataka kupiga story na jamaa fulani atuelezee form fulani. Bro, ni aje?
Poa sana.
Kwanza kwa majina alafu elezee watu umetoka wapi.
Kwa majina naitwa Makueni kwa KATHONZWENI.
Okay.
Yeah.
So wewe Nairobi ama mjini unafanya shughuli ipi?
Mjini mimi ni fundi, napiga kazi ya interior design za kitchen na wardrobe na vitu vyote vya gypsum.
Okay. Okay. For the first time kuna mtu amesikia interior mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Hebu tufafanulie interior ina deal na nini na nini na nini.
Interior ni kazi mingi zina involve kazi ya interior ya nyumba. Ukishajenga nyumba yako sasa kuingia ndani tunaanzia topic yake ni kubwa, kuna kitchen, kuna wardrobe, kuna gypsum, kuna ceiling, kuna lighting. Lakini mimi specifically nime specify mimi niko kwa kitchen, wardrobes na gypsum ceiling.
Major. Okay.
Kudesign mpaka kuimplement mpaka kunakuwa na kila kitu kitchen.
Okay. Okay. So wewe naweza kupea jiko unitengenezee kila kitu unidecoratie.
Sasa from ukishaweka nyumba kama inaanza kujenga, mimi ina involve kuna ile step tunaingianga. Ukishaanza kuweka tile, mimi naingilianga hapo. Yeah, nakutengenezea kila kitu kitchen mpaka inakuwa ready.
Oh. Okay, kuna mtu ako pale ako na jiko yake. Unaweza mchorea umuoneshe venye unani. Kuna kitu unachukua? Kuna kitu unaweza muonyesha, umchoree, umuoneshe unataka nini na nini na nini.
Tuna design, tuna take measurement, tuna design at a small fee. Tunakudesignia chenye unataka according to what you need. Sasa from there tuna ukishaelewa na kukubali drawing, tuna proceed.
Tu.
Yeah, tunakudesignia kila kitu.
Okay. Hii kazi umeisomea ama ni kazi tu ulikuja Nairobi ukaanza mjengo mjengo ukaangukia kwa mambo ya nini ya interior?
Hii siwezi sema nimesomea, nimejipea tu kwa jua kali.
Experience for the first time ulipotoka nyumbani ushago huko KATHONZWENI ulikuja Nairobi kufanya nini?
Mimi nilikuja tu kama nimaliza form 4, nikakuja tu kama kuhustle.
Okay.
Kuja nikajifunza naweza kwa duka, nikafanya kazi ya duka for like 2 years, kafunga.
Duka ni yako?
Duka niliachiwa na brother yangu. Nilikuja kukaa kwake, na hivi duka yeye anafanya kazi yangu pia yangu nafanya.
Oh.
Yeye ya interior.
Interior. Okay.
Yeye vile alitoka aliniachia duka kwa mimi sikuwa na hustle nyingine. Yeye akaanza akaingia kwa construction. Yeye alikuwa amesha graduate.
Okay, acha nikurudishe nyuma.
Yeah.
Amekuachia duka uendelezee.
Niendeleze. Haikuwa ngumu, ilikuwa tu kioski, si ati nilikuwa kubwa, kalikuwa ka kioski kadogo tu.
Si ni hiyo ikakushinda ukafunga.
Yeah. Ikanishinda nikafunga. Yeah.
Reason ya kushindwa?
Mimi siwezi jua kwa sababu yaani niliona kazi ilikuwa ngumu sana.
Ama alikuwa anakula stock?
Sijui ni stock nilikula lakini ilikuwa ngumu, si kusomea business.
Okay.
Yeah, sikuwa nimesomea business.
So hapa mambo ya interior your brother ndiye alikuingiza hiyo maneno.
Yeah, sasa aliniintroduce akaniingiza kwa kampuni fulani. Ilikuwa 2015 hapo.
Oh, kampuni 2015. That is sasa after duka imekushinda.
Kampuni. Yeah.
Ukaingia kwa mambo ya interior.
Nikaingia mambo ya interior.
Ukagonga ukagonga.
Nikapiga sasa nilikuwa mtu wa mkono tu. Nipiga kwa kampuni ilikuwa contract ya miezi 6. Miezi 6 vile iliisha tukafutwa. Kufutwa sasa nikaingia jua kali sasa.
Yaani ilikuwa ile wakati wa corona ama? Ama ni nyuma?
And kitambo 24 2015.
2015.
2015.
Kwa bado nilikuwa shule. Kwa mwanafunzi bado.
Hii 2015 nilikuja huku 2013 Nimemaliza shule 2012, kuja 2013, 2013, 2014. Hapo kulinishinda mimi nikamwambia naandika tunaopen na wewe tuendelee na nimefutwa.
Sasa umefutwa. After umefutwa?
After nimefutwa nilimjoin kwa sababu yeye alitoka, alikuwa kampuni that time lakini akatoka. Nikaanza kufanya na yeye squad tu, nikifanya fanya na yeye, nikifanya na huyu hivyo hivyo tu, ndio nikiitiwa kazi hapa na napiga, nikiitiwa hapa napiga, ile tu kugain ile experience na ile exposure.
Experience.
Yeah.
Ilifika wakati ipi sasa ukasema you can do for your own?
So hii ni kama ilikuja automatic kutoka 2018, 2019 ndio nianza kupata client mmoja, unaitiwa kazi, unapiga kazi, anakurefer kwa mwingine, huyu anakurefer kwa mwingine, huyu anakurefer kwa mwingine. So by 2020 nilikuwa nimesha pick up. Yeah.
So wewe ukiwa high school hukuwa na ile idea, unajua kuna mtu anasemanga after shule nitaenda kufanya kitu fulani. Haukuwa na hiyo idea kabisa ya kufanya vitu za interior?
Sikuwa na anything to do with interior. Nilikuwa tu nakuja kwazo. Nilikuwa nimesema tu ile kazi Mungu atanipatia.
Ndio utafanya.
Hata sikuwa nimeamua kama nitaenda kusomea chochote. Nilikuwa nimesema tu nikiingia mtaa kupiga tu ile kazi itapatikana.
Okay.
Yeah.
Sasa ukafanya shughuli, ukafanya shughuli.
Yeah.
Ilijipa wakati ipi ukafanya sasa you can sustain, unaweza fanya mambo yako ukitoa do kwa mambo ya interior tu?
Kutoka ya kwa sababu mimi hakuna kazi nyingine napigaga, ni hiyo tu. For now ni hiyo nafanya tu peke yake.
Saizi.
Yeah, so kutoka 2019 ndio mambo ilianza kuwa at least nilianza kupata kazi 2020, 20, wakati wa corona ilikuwa kuzuri. Ndio watu walikuwa wanasema mimi mambo yangu ilikuwa sawa kabisa wakati wa corona.
So wewe huyu jamaa wakati wa corona yeye hakuteseka.
Ah, wakati wa corona mimi sikusikia kama hiyo time kulikuwa na kazi.
Kazi zilikuwa mingi. Okay, umefanya kazi, unafanya kazi only Nairobi ama the outcast? Unaweza fanya any place. Umefanya fanya wapi na wapi na wapi sana sana?
Hii kazi nimetembea sana, si Nairobi peke yake, Kenya yote kwa jumla. Sasa ni kama Mombasa, nimefanya Kisumu, sehemu nyingi, kila mahali mahali customer anataka ndio naendanga. Nimeenda East Africa, nimefanya Tanzania for a long time, nimefanya Rwanda,
Ah, umefanya mpaka Rwanda?
nimefanya Kinshasa, DRC, yeah.
Congo. Na huko nani anakupelekanga?
Kuna jamaa fulani ni Muhindi ndio anachukuanga hizo contract kwa tu sana, ananipea hiyo kazi.
Oh. Okay.
Yeah.
Oh, ni muhindi fulani anachukuanga hizo macontract huko Rwanda, Tanzania, alafu wewe anakuchukua ukamfanyie akulipe.
Ukichukua kazi ya ukichukua ananipea, tunaelewana kazi, anamcharge tu, ananipea basi, ananipa basi.
Tuseme huyo sasa ndo boss wako mkubwa mwenye umefanyia kazi mingi.
Naweza sema ni yeye kwa sababu hizo kazi zote nimeenda nje, ni yeye ndo amenipea hii kazi.
Right now watu wenye wanafanya interior hapa Kenya ni wengi.
Yeah. Ni wengi sana.
So what's the difference between hao watu na wewe?
Naweza sema unajua kazi ukifanyia mtu kazi ndio ile kazi ile product umempatia ndio inampeanga confidence ya kurefer kwa mtu mwingine. So naweza sema kazi yangu mimi niko mtu very honest na very straightforward.
Okay.
Na kupatianga na deliver yenye tumeelewana unataka hivi na kufanyia hivi. So kazi yangu ni clean na as per ile agreement tumesema na wewe. Yeah.
Right now lazima uko na vijana wa mikono ama vijana wa kukusaidia.
Yeah.
Uko na squad ya watu kama wangapi hivi?
Nimefanya kazi na watu wengi, watu wa mkono. Unajua mtu kwangu anaweza kaa 3 months, 4 months, 5, 6 months anakuwa fundi.
Oh.
Akikuwa fundi si necessary nikae na yeye. Akishajua anaweza toka apige tu mahali anapata kazi aende na.
Anatoka.
Lakini wale watu nimefanya nao kazi for long time niko na watu kama 10 hivi.
For long time.
Nimefanya ni vile mimi nilipitia kwa watu wengi sana ndio nikuje kuiva nikuwe mtu anaelewa kazi kabisa. So wenye niko nao wakifanya, mtu akisikia ako sawa huwa namrelease tu afanye mahali, lakini ile kazi niko na kazi namuita tunakuja naye.
Anatoka. So nikuulize, for example, ile wakati umepata kazi mingi, unaweza pewa kama ghorofa iko hapa nyuma mzima, unaweza ita mtu alikuwa anakufanyia kazi like 2 years ago, umwambie kuja tupige.
Yeah. Yeah. Akuja. Anybody bora tu uko na service yako ni nzuri, unajua kufanya kazi, unafanya na wewe.
Na hiyo saa anakuja na watu wake.
Basi kama wengine wanaweza kuwa hawana watu wake, pia anaweza kuwa hajafika ile ni ya kukua na watu. But naweza mwambia wewe kuja na fundi mwenye unafanya na wewe. Tunapiga kazi pamoja. Yeah.
Kuna mtu ako pale nyumbani anajiuliza, je, interior design ama kufanya hizo vitu, is it must mtu asomee?
Na by the way zinasomeangwa?
Mi design unasomea.
Naenda shule.
But mimi niko na team, kuna mtu wa designer wa kudesignia kila kitu. Mwenye ako hiyo department ya kudesign kila kitu.
Ako ni mtu wako.
Amesomea kabisa, mtu wangu amesoma kabisa
Hawa 10 sasa kuna mmoja wa kudesign.
wa kudesign. Huyo ndio kazi yake, nikipata kazi nampea, ananidesignia kila kitu.
Okay.
Yeye amesomea kila kitu mambo ya design. Hiyo unasomea.
So ile yenye upaswi kusomea ni ipi? Ile yenye unaweza fanya tu orally.
Kila kitu unasomea. Hata kuna watu wa joinery kabisa ile ya wood unasomea. Mi yangu si kusomea. Hata watu unaweza soma, unaweza enda shule usome kila kitu, lakini mimi nimegain through experience ya watu. Yeah.
Okay. Okay, right now hii kazi does it pay? Unaweza pata do ya kufanya everything?
Kazi ni nzuri na ukipata client mwenye asumbui kazi analipa, ukipata kazi unapata pesa inaweza kusustain. Kwa sababu mimi hizo miaka zote zinaelekea kama 8 hapo. Sijawahi fanya kazi nyingine, ni hiyo tu. Na nimeona nimedevelop sana.
Umedevelop from one to another to another to another to another.
One step, yeah. Kabisa sana, hata sana.
Kuna unaweza maliza mwezi mzima kama hujapata contract mahali.
Si rahisi.
Wiki.
Wiki unaweza maliza, lakini unajua kazi haishangi in one, huwezi pata kazi leo umalize leo. Inaweza sukuma wiki. Within the week unaweza pata kazi nyingine pia usukume the next week. Unapatanga uko na kazi tu ina flow. Some ina flow. Lakini kuna saa zingine inafikanga unapata simu unapigiwa, lakini tu yani iko na influence, unaambiwa ngoja ngoja, lakini baadaye unakuja unaweza kuwa kuna mtu unaongea saa hii kazi yake inaweza ingia next month. Yeah.
So huwezi maliza mwezi mzima kama hujapata kazi.
Hawezi maliza.
Lazima upate kazi monthly.
Upate kazi kwa mwezi mpaka upate client. Yeah.
Saa hizi mostly wewe kazi zako zenye unapatanga ni ile referral sana ama ni ile kwenda kwa site unawaambia mimi I do this and this, wanakwambia hebu kuja tuone, ama inakuanga aje?
For me, sijawahi enda site kutafuta kazi.
Hujawahi?
Ah, sijawahi. Hata kama nishaenda sijawahi pata. Nishaienda lakini once tu, lakini sijawahi pata, lakini ni kitambo sana.
So unamaanisha kwenda kutafuta hivi ni ngumu, heri hata kuwa mtu kurefer kwa mtu mwingine.
But now ya kukurefer ni rahisi. Ni rahisi sana kwa sababu unaweza enda site upate foreman, umpe card, mwambie enda kupigia, anyamaze. Unaenda ingine kupigia, anyamaze. But for now unapata hizo referral ndio ziko more than ukienda kwenda kwa site. Yeah. Mimi nategemea referrals, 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 referrals.
Kazi yote yenye umefanya for the last 8 years.
Zote for the last 8 years nimefanya tu referrals, referrals, referrals.
And still your brother anafanya the same job.
Ananiita nampiga wote, ananipatia per day.
So hata unaenda kwa bro wako kufanya kazi.
Hata si yeye peke yake, hata watu wengine. Ile za hakuna job, unajua kuna za unaweza fika hauna job na unataka. Mimi sijifungi.
So unaekanga uboss chini.
Saa hiyo naenda tu kwa mahali kuna kazi, naenda napiga hapo. Unalipa per day, well, bora nimepata kitu.
Mambo mingi hakuna.
Na wengine hakuna.
Ebu kuna kijana ako pale nyumbani ama kuna mtu ako pale nyumbani anaweza taka kujaribu kufanya mambo interior na iko ako nayo ndani, unaweza mwambia fanya aje?
Mtu ako pale nje, naweza mwambia for now, kama unataka ile kazi umeitiwa ikuwe interior, bora ukuwe tuna hiyo, ukuwe na bidii. Na unajua ukianza mshahara wa kwanza inakuanga chini, kwa sababu mimi hata nikianza hii kazi nilikuwa nalipwa 400 na 450 kwa kampuni. Inaendanga ikigrow na vile ina grow, asiangalie mshahara sana.
Angalia kazi.
Isipokuwa saa hii maisha ni ngumu, lakini aangalie kazi na ile experience ata gain through hiyo kufanyia kazi. In the meantime atakuwa somewhere.
Okay.
Yeah.
My brother, kuna mtu ameona kazi yako zimekuwa zikidrop hapa kwa hii video tukiwaonyesha.
Yeah. Yeah.
Anataka ukuje umtengenezee wardrobe zake, anataka ukuje umtengenezee jiko yako.
Yeah.
Jiko yake.
Yeah.
Anaweza kupata wapi?
Mi niko kwa Facebook ndio nimejaribu na nikiingia kwa online. Sikuwa na post sana kwa online. Hii kampuni yangu inaitwa Wellfix Interiors na kuna page Facebook, though si very active ndio na update saa hii, but niko namba ya simu unaweza nipata.
Okay. Namba ya simu ndo muhimu.
Yeah. Namba ya simu ukinipigia tu mimi niko available almost every time.
Okay.
Yeah.
Namba ya simu sasa ndo hiyo wape.
Okay, namba yangu ya simu ile unaweza nipata nayo ya WhatsApp na ya kunipigia simu Ni 0713 091 138.
Irudie tena.
713 0.
Okay. So leo tumepatana hapa tukapiga story kidogo na tumeongea. So the next time nataka kukuja kwa site. Sasa tuone ukitengeneza, watu waone venye unaifanyanga, unafanyanga aje na aje, and that will make my people believe kazi yako yenye unafanyanga.
Hiyo ni mzuri sana.
But right now kama uko pale umeona kazi yake hapa tu kwa video yetu, hizo ndo vitu anafanyanga, interior ya jiko, interior na pia wardrobes.
Kitchen wardrobe, kitchen wardrobes na gypsum.
Umeona kazi yake hapo tu kwa video yetu. Kama uko na hiyo job, kindly contact him. Namba yake ni hiyo amepeana hapo, na pia ni type in pale kwa comment section na pale kwa description. So right now kitu unaweza fanya, kimbia pale Facebook, follow Rick Be TV at our page, then ukimbie urudi tena hapa YouTube before hujatoka, make sure umesubscribe, umeshare na umecomment. Till next time, bye bye.